Miti ni uhai, si ndio? Si mnajua umuhimu wa miti, si ndio? Ni kama gani?
Huku ulimwengu unapoadhimisha sikukuu ya mazingira kote ulimwenguni, vijana hawa mbalimbali kutoka wadi ya Kholera, eneo bunge la Matungu, chini ya The Osanga Hope Foundation, waliona ni vema kujumuika na taifa ili kuweka mazingira safi, kama vile kufagia sokoni ili wafanyabiashara hawa wapate kufanya kazi yao mahali safi, kupanda miti takriban 500 katika maeneo mbalimbali ili kutunza mazingira yetu. Vivian Moholo na Dennis Clinton waliongoza shughuli hii iliyofanyika katika soko la Harambee, ikiwemo shule zilizoko maeneo haya.
Siku ya leo tumejumuika na wanaskauti na wanarika wa kanisa ya Katoliki kuadhimisha hii siku ya World Environmental Day. Tumepanda miti, tumefagia soko kwa sababu soko pia iko katika mazingira yetu, kusafisha soko. Tumeweza kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira yao. Kando na hiyo pia tumeweza kujumuisha wanafunzi wa shule mbalimbali activity yetu, wanafunzi wa shule ya Bulimbo Girls, wanafunzi wa shule ya Mary Magdalene na wanafunzi wa shule ya Kholera Boys.
Siku ya leo nataka ku encourage kila mtu mwenye ako hapa, tukirudi kule nyumbani tuhakikishe tunapanda miti, na tukipanda si mwisho pale, tukipanda tuitunze, tuhakikishe inakuwa sawa. Tunataka kushukuru Mheshimiwa Rais ambaye alionelea hii siku ya leo iwe ya kupanda miti, kwa sababu mazingira ni uhai, na Mheshimiwa Osanga kwa sababu mazingira ilikuwa one of the manifesto kwa mambo yake ya siasa, akajumuika na yeye kuhakikisha tunafanikisha siku ya leo.
Vijana hawa waliokuwa wakipanda miti, kufagia sokoni ili kuweka mazingira safi, wameipongeza pakubwa The Osanga Hope Foundation na kusema kuwa kutokana na agizo la Rais Ruto la upanzi wa miti takriban bilioni 15 ifikapo mwaka 2032, wako imara ili kufanikisha shughuli hiyo kama The Osanga Hope Foundation.
I take this chance to appreciate the Osanga Hope Foundation for coming in and for the success of this day.
Tumeungana na foundation ya Osanga Hope Foundation ili kuendeleza uokoaji wa mazingira. Na sisi kama youth tutaendeleza hiyo uokoaji wa mazingira na kueneza kila mtu aweze kupanda miti kila eneo ili kuendeleza mazingira yetu yawe safi katika kila eneo.
Carbon dioxide absorption na hewa safi, si ndio?
Yote tisa kumi ni kuwa The Osanga Hope Foundation ni kundi ambalo lilibuniwa na mwakilishi wadi wa Kholera Boniface Lubanga Osanga ili kuwafiki watu mbalimbali wasiojiweza kama vile akina mama wajane, kutembelea shule, kujenga, miongoni mwa miradi mbalimbali kama vile Henry Keya anavyosimulia.
Mheshimiwa Osanga alikuwa mtazamo wake alipokuwa vile yuko mheshimiwa, aliona kwamba watu wa Matungu wamekuwa na mashida mengi sana. Ndiposa akasema hapana, kuna njia ambapo atafikia watu wote wa Matungu, sio tu watu wake wa Khalaba wote. Kwa sasa Mheshimiwa Osanga akabuni Osanga Hope Foundation kusaidia wale ambao hawajiwezi. Osanga Hope Foundation imesaidia kujenga wale mama ambao wamefiwa nyumba, ambao hawana nyumba. Kwa sasa tumejenga nyumba kadri nyumba karibu 7, na mtazamo wake kuna watu wengi pia ambao tunataka tuwafikie kwa mambo ya kujenga nyumba. Tumelipia wanafunzi wasiojiweza karo kwa shule. Ndiposa Osanga alisema kwamba sio Khalaba peke yake ambapo yuko kule, anataka aangazie Matungu yote. Ndiposa hiyo Osanga Hope Foundation inasaidia kulipia watoto karo kwa shule. Osanga Hope Foundation imesaidia watu wengi sana humu Matungu kwa ujumla, kuwasaidia kuwalipia bili za hospitali ambazo walikuwa wanagwama nazo. Kwa sasa Osanga Hope Foundation imefika zaidi ya vyama 50 kuwasaidia kwa harambee ya kununua viti na kununua tent.
Sani Matano, Mpakani TV, wadi ya Kholera, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega.